Ikiwa kesho ni Mei Mosi, waajiri wamekumbushwa kutekeleza matakwa ya sheria ya kazi namba 6 ya mwaka 2004 ya ajira na mahusiano kazini ili kuepuka migogoro na migongano isiyo lazima mahala pa kazi, huku waajiriwa wakikumbushwa kuwa hakuna haki bila wajibu.
Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi msaidizi idara ya kazi, ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira na watu wenye ulemavu, Andrew Marwi, wakati akikabidhi tuzo kwa wafanyakazi bora mwaka 2016-2017 wa kiwanda cha saruji cha Lake, ambapo amesema ni wajibu wa kila mwajiri kuhakikisha kuwa viwango vya kazi vinazingatiwa, ikiwemo haki za mwajiriwa zinatekelezwa, akitolea mfano likizo za kawaida, ugonjwa na masaa ya kufanya kazi. Aidha, katika kuelekea siku ya wafanyakazi duniani, makampuni mbalimbali yamepewa changamoto ya kuwatambua wafanyakazi bora japo kwa kuwapatia vyeti, hatua ambayo itaamsha ari kwa wafanyakazi na kuongeza tija katika kampuni husika na taifa kwa ujumla.
Mara pengine umeenda wafanyakazi wanashindwa kusema hata changamoto, lakini hapa mmekuwa wazi. Mwenyekiti Mayunga umesema changamoto, lakini vile vile umesema changamoto. Huu ni ungwana mkubwa. Kuna mara pengine wanasema changamoto tu, lakini mafanikio hawasemi. Ushirikiano huu ndio ambao tunautegemea, kwamba chama cha wafanyakazi na mwajiri wawe kitu hiki kimoja, waseme changamoto, waseme na mafanikio. Kwa ninawapongeza sana.
Aidha, uongozi wa kampuni hiyo umebainisha kuwa ushirikiano baina yao na wafanyakazi umefanya kampuni hiyo kuendelea kukua na kufanya vizuri, huku akitoa wito kwa wafanyakazi wengine kujituma zaidi ili mwaka ujao waweze kujinyakulia tuzo hizo.
Napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza the best workers award kwa wafanyakazi bora kutoka kila idara ambayo imeweza kuchaguliwa. Simaanishi wale ambao hawajachaguliwa hawajafanya vizuri, najua mmefanya vizuri, kwa sababu hakuna mtu anaweza akafanya kitu pasipokuwa na ushirikiano kutoka kwenye idara nyingine.
Lakini tunaona juhudi za uongozi, nikiwa namaanisha management ya Lake Cement, ambavyo inajitahidi kuhakikisha kwamba inaboresha mazingira ya ndani, lakini pia kuboresha mishahara ya wafanyakazi. Mishahara sio mizuri sana au mibaya sana, lakini bado tuko katika level ya kawaida. Tunategemea kutokana na mabadiliko ya uchumi, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, bado tunahitaji juhudi kubwa kwa kiwanda kuhakikisha kwamba inaboresha maslahi ya wafanyakazi.
Kwa kweli nimefurahi, namshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndio mpango wa yote haya. Bila yeye kwa kweli nisingeweza kufanya chochote. Kwa uongozi wake ameweza kunisaidia mpaka nimeweza kufanya kazi kwa bidii na nimeweza kupata zawadi ya ufanyakazi bora. Na washauri wafanyakazi wenzangu wajitahidi, wakazane ili mwakani na wenyewe waweze kuwa wafanyakazi bora.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.